Hapo ukiangalia tumetembelea uwanja wa Serengeti almaarufu kama shamba la bibi kwa ajili ya kuonyesha bonge moja la stage. Nafikiri watu wametazama namna ambavyo tumeingia humo ndani. Mambo vipi?
E bwana, kama kawa inakuaje?
E bana, watu walikuwa wanawaza sana kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz kuja Tarime na kufanya show ya bure.
Yes.
Kuacha ile VVI, yani mpaka ualikwe ndio ingie.
Ile VVIP. Yes, may.
Nilipiga simu kwa mtu mmoja kuhitaji kadi, akasema kwamba pale hatuangalii cheo, sisi tunaangalia una mwaliko.
Yeah. Yeah. Una mwaliko.
Imagine sasa hapo tumeingia uwanjani hapa,
Noma sana. Yes bana, Tarime imelipuka kwa burudani kubwa sana. Of course, Simba lama Simba Dangote now in the building ameingia jana, ilikuwa siku ya Ijumaa na leo Jumamosi stage inafungwa, lakini kesho ndio itakuwa shughuli maalum, na shughuli ya hapo uwanjani imeandaliwa na mbunge wa halmashauri ya mji wa Tarime, yani jimbo la halmashauri ya mji wa Tarime, Mheshimiwa Michael Kembaki ameleta show hapa, na show kubwa ni kwa ajili ya kumaliza ama kufunga ile fainali ya Samia Cup Tarime iko hapa. So Mondi anakuja kuperform kwenye hii stage na stage inafungwa na Waganda by the way. Tumepata hata tabu hata kuzungumza nao lugha. By the way, njagala mukwano zinakuwa nyingi.
Lakini si hivyo Mtanzania wa hali ya kawaida, kuacha ile VVIP.
Yes.
Sasa kuna show ambayo itafanyika leo Jumamosi ni VVIP ndani ya CMG hoteli yetu ambayo ni ya kwanza kutokea na kuandika historia ndani ya Tarime.
VVIP pale ina nyota tano baba sio?
Sasa mbali na hiyo, siku ya Jumapili ambapo Diamond Platnumz anakuja kuperform hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii ni kwa ajili ya Watanzania na mzee wetu Gachuma pamoja na familia yake wamesema acha tuwape burudani wakazi wa Tarime ili wajue kwamba iko hivyo.
Yes. Wa Tarime by the way.
Sasa nataka nikupeleke kwenye stage ili uweze kuona stage iko vipi.
Yeah.
Endelea kutufuata wewe, tufuate, tufuate.
Tukaitazame stage man. Kwenye stage. E bana, stage ndio hii hapa kama unavyoona inafungwa. This is the biggest screen ambazo unaziona zinafungwa hapa. Hizi ni big screen, kuna speaker na nikwambie kitu kimoja, wanaofunga hii stage ni watu kutokea nchini Uganda, na moja kati ya taifa Afrika Mashariki ambalo linafahamika ama linaheshimika kwenye upande wa kufunga sound ni Uganda.
Oh yeah.
Uganda wanafunga sana sound, so tunaweza tukazungumza na mafundi baadhi ambao wanafunga stage hapo, japo lugha itakuwa ni changamoto na kipengele, lakini tutazungumza nao hivyo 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 ili watuambie kwamba ni kwa nini wako hapa, kwa nini wamekuja kufunga hii stage, nani aliyowaleta, na watatuambia hii stage ni ya namna gani, kwa sababu juzi kati hapa tunataka kuona ile show ya pale Kawe, aliperform Zuchu pamoja na Dogo Pattern. Unajua ilikuwa stage ambayo aliwahi kutumia Justin Bieber for the last time, Majizo akaja akaifunga pale Kawe jijini Dar es Salaam. Sasa leo nataka tuitazame hii stage ambayo ilikuwa iliyoko hapa.
Mimi nikuambie mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia, hii stage kwa mara ya kwanza ndio stage inadondoka, stage ya aina yake ndani ya wilaya ya Tarime. Cha kwanza ni stage ambayo imewekewa kunguru wengi sana, yaani unaweza kuona ni kunguru, lakini hizo ni taa ambazo zitakuwa zikiwasaidia.
Yes. Main hizo ni taa.
Show hii itaanza mchana by the way mpaka kuchee.
Yeah?
Sasa hizo kunguru unazoziona hizo hapo, hizo ni kunguru by the way, tunaziita sisi taa fulani hivi, lakini pia kuna hizi taa pia zingine ambazo zipo, lakini bado kama tulivyowahi mapema bado stage haijakamilika, lakini mwanzo ndio huu.
By the way. Yeah. Of course kunguru. Yeah. Yeah.
Imagine kwamba pale kila kitu kinachokuwa kikiendelea, yani kama kuna msanii ana perform, hizi hapa ni screen ambazo zitakuwa zikionyesha yule ambaye yuko kule mbali kwa ajili ya kuweza kuangalia kwamba hii hapa ni screen na vitu kama hivyo.
Yeah. Hiyo nyuma kule
Na Waganda by the way, niwape briefing hii hapa, ni wataalam sana, ni wataalam sana wa kufunga soundi.
sana, yeah. By the way. Davi umekuwa mzoefu sana kwenye, una experience sana kwenye masuala ya show by the way. Last time unaitazama stage kama hii uliona wapi? Kwa hapa Tarime?
Mimi kwa Tanzania niliona juzi kati Tukawe.
Kawe.
Yeah.
By the way, hujawahi kushuhudia. Kwa Tarime?
Hapana. Tarime ndio first time, na by the way wilaya ya Tarime sasa ndio wilaya sasa hivi Tanzania ambayo wilaya ya kwanza Tanzania ambayo hamna wilaya itaweza kuingia katikati.
Yes. By the way? Yes.
Yaani ndio wilaya ambayo kwanza kila mwezi, kila wiki lazima msanii yote adondoke.
Yeah. Yeah. By the way?
Sasa tumekuja kufunga na wa Simba Simba Simba.
La Madangote.
Sasa hivi imagine ni wilaya ngapi? Hii huu sio mkoa jamani.
Sio mkoa, ni wilaya.
Ni wilaya ngapi ambazo Simba anaweza kufika? Cha kwanza tumshukuru mzee wetu Gachuma, tumshukuru dada yetu pia mtoto Gachuma Joyce, lakini pia familia nzima.
By the way. Of course, Gachuma. Joyce. Yes.
Lakini pia tumshukuru Noga Sport, tunauza zote jezi. Ukipata jezi ukija hapa sio mbaya, si ndio hivyo eh? Kwa sababu hao wote ni familia na vitu.
Noma sana.
Dada yangu by the way namzungumzia Noela, lakini pia dada yangu ambaye umemzungumzia nani?
Joyce.
Hao ni watu ambao wanapenda burudani na mzee anapenda burudani. Kitu kama hichi wilaya yote haiwezi kutokea. Tuseme ukweli.
Of course.
Ni wilaya gani?
Na by the way niliona alivyoingia Mondi tu kwanza wale wazee wa kimila. Unajua mzee wetu Gachuma kwanza first ni wale kwenye zile koo za Wakurya anaitwa Wanaitwa Wanyancha Bukenye, Wakenye of course.
Nyancha. Bukenye.
So alipofika Diamond Platnumz alikaribishwa na wazee wa Bukenye, wale wazee wa kimila, wakamkabidhi fimbo na then wakamtemea mate, wakampatia baraka. Let's go to the stage tukazungumze pia na mafundi ambao ndio wanafunga stage all the way from
Alianzia Bukenye ndio akakutana na wazee wa kimila, si hivyo tu akaweza kusogea katika shule moja ambayo alijaribu kutoa milioni 10. Then mzee wetu ndio alimpeleka, na baada ya hapo akaja town.
Yes.
Utaziona hizo clip namna ambavyo alipokea, lakini sasa hivi kama jamaa yetu alivyosema, twende kwenye stage tukaseme umukwano.
Mukwano go Njagala mukwano. Unajua tena nimeuliza hapa kuhusiana na Njagala Mukwano,